Naitwa Mwalimu Hamisi Shombe, ni wa kata hii ya Chipaka, kuzindua mradi wetu wa ujenzi wa kituo cha afya cha wananchi wa kata ya Chipaka na Watanzania kwa ujumla, ambacho ni zawadi ambayo tumezawadiwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu. Kituo hiki cha afya tumepewa kiasi cha shilingi milioni 500, ambazo hizo milioni 500 zitakamilisha kituo hiki mpaka hatua ya kuanza kutumika. Kituo hiki kina umuhimu mkubwa sana, hasa ukizingatia kwamba kata ya Chipaka ni kata iliyoko pembezoni mwa halmashauri ya mji wa Tunduma, na wananchi wengi na mitaa mingi inapatikana pembezoni sana mwa halmashauri ya mji wa Tunduma. Mahali hapa tunapojenga ni kilomita 12 mpaka kufikia kituo cha afya cha Tunduma mjini. Hivyo wananchi walikuwa wanasafiri umbali mrefu sana mpaka kupata huduma za afya kwenye kituo cha afya kilichopo Tunduma mjini. Vifo mbalimbali vimekuwa vikijitokeza vya watoto, vya akina mama wajawazito kwa miaka mingi sana toka uhuru wa nchi hii. Kata hii haijawahi kupata huduma yoyote ya afya, hata zahanati. Lakini tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutupatia hiki kituo ambacho kimsingi kimefuta machozi na vilio vingi sana vya wananchi wa kata ya Chipaka na mitaa yake yote mitano. Ni matarajio yetu kilio kilichokuwa kwa wananchi hasa kwa upande wa afya kitapungua kama sio kumalizika kabisa, kwa sababu wananchi watakuwa wanapata huduma katika maeneo haya ya karibu. Zingine wananchi wamejitoa, kama unavyoona umati mkubwa sana wa wananchi umejitokeza ili kuunga mkono serikali kwa ajili ya kushuhudia hii tukio lililofanyika, lakini pia kuunga mkono kwa kutoa nguvu zao binafsi kwa kuchimba msingi, lakini pia kushiriki kwa kazi zingine mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kituo hiki kikamilike kwa muda mfupi. Tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi ambacho kupitia ilani yake ya uchaguzi kimezungumza mambo ya afya, na hayo mambo ya afya ndiyo yanayotafsiriwa kwa vitendo hapa Chipaka. Kwa niaba ya wananchi wote wa kata ya Chipaka na mitaa yake yote mitano, tunaishukuru sana serikali. Toka uhuru hatukuwahi kupata zawadi kama hii, lakini leo hii ndelemo, furaha na vicheko kwa wananchi vimetawala kuishukuru serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu.
Katika ujenzi huu kuna majengo ya kipaumbele ambayo tutaanza nayo. Tutaanza na jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD, lakini tutajenga pia jengo la wazazi, yani maternity, ambalo ndani yake kuna chumba cha upasuaji. Lakini pia tutajenga maabara, tutajenga sehemu ya kufanyia usafi, yani laundry, lakini pia tutajenga kichomea taka na placenta pit, sehemu ya kutupia kondo la nyuma. Ndio majengo ambayo tutaanza nayo ya kipaumbele. Kituo cha afya Tunduma tunaelemewa. Kwa siku tunaweza tukawaona wagonjwa sio chini ya 500, lakini wale wa OPD haipungui 150, 100. RCH ndio kumejaa sana. Kwa hiyo kwa ujio wa kituo hiki utapunguza sana mzigo kwenye kituo cha afya cha Tunduma. Kwa kituo hiki kitasaidia sana kupunguza vifo vya mama na watoto, kwa sababu huduma itakuwa imesogea karibu na wananchi.
Sasa hivi mradi huu uko katika hatua za awali za ujenzi. Niwashukuru sana wananchi wa kata ya Chipaka chini ya diwani wao Mheshimiwa Shombe kwa kusupport, kwa sababu wao ndo wanaosaidia kuchimba msingi, lakini na shughuli zingine, maji na kadhalika. Huu kwa mpango wetu ni ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumeshakamilisha. Ndio plani yetu. Kabla ya tarehe 30 Juni tutakuwa tumekamilisha mradi huu. Mradi huu thamani yake ni milioni 500. Na majengo ni yale yanayotakiwa katika kituo cha afya ambacho tayari daktari amewaambia ni majengo yepi na yepi na yepi yanatakiwa kujengwa hapo. Lakini ni rai yangu kwa wananchi kuendelea kutoa michango ili kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa viwango na vigezo vyote vinavyotakiwa katika ujenzi wa kituo cha afya, lakini pia na tupate na nyumba ya watumishi.
Sana kwa hili jambo ambavyo serikali kuu imetutendea, imetupa haki, Imetuona wanyonge ambao kwa kweli tuliokaa mahali huku, kwa kweli tumeishukuru sana serikali kwa kutuletea kituo cha afya. Tumekifurahia kweli, na ndio maana hata wananchi waliopo hapa wamejitokeza kwa nguvu sana na kwa umoja wao, yani ndani ya adhima zao wamezipokea kwa furaha sana, na ndio maana tumekuja kwa umoja wetu kwamba tuoneshe ni namna gani ambavyo tulikuwa kwa kweli tumeimisi hii hospitali kulingana na jinsi ambavyo hospitali ya Tunduma na mahali huku kijiografia ilikuwa ni mahali mbali sana, tulikuwa tukihangaika. Kwa hiyo matatizo yakitukuta kama usiku wa mama akiumwa akiugulia, ilikuwa ni vigumu sana, ilikuwa ni shida sana.
Shukrani zetu ni nyingi kwao kwa kututazama kwa jicho la tatu kutatua changamoto ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo tunashukuru sana sana kuanzia Mheshimiwa Rais, wizara kwa ujumla wake, wabunge ambao walikaa kujadili juu ya jambo hilo, namna ya kuonelea, namna ya kutatua tatizo ambalo tulikuwa nalo kwa muda mrefu. Kuna umbali kwenda kupata huduma eneo ambalo kituo cha afya kilipo pale eneo la Tunduma mjini. Tutakapojengewa hiki kituo cha afya kitatupunguzia adha hiyo. Utakuta wakati mwingine akina mama walikuwa wakienda katika kituo cha afya wakiwa na watoto mgongoni, walikuwa wanapata adha, unakuta wanatumia muda mrefu. Lakini nachokiamini kuwa haya yote ambayo yalikuwa yakitokea ambazo ni kazia kwa jamii hii, ninaamini tukikamilisha hiki kituo cha afya kikikamilika, hizo adha zitaisha. Tutapata wepesi, tutapunguza nauli, tutapunguza matumizi ya muda. Kwa hiyo matumizi yetu ya muda yatakuwa mazuri. Muda mwingi ambao tulikuwa tukiupoteza kuelekea katika mazingira yale, tutakuwa tunatumia kwa ajili ya shughuli zingine. Kwa ujumla, mradi una tija kwetu na tumeupokea kwa furaha, kwa shangwe kubwa.
Kwa na changamoto nyingi, kwa mfano akina mama akiwa na ujauzito akianza kuumwa kutembea kilomita 10 kwenda kufika Tunduma kulipokuwa na kituo cha afya. Kwa hiyo tunashukuru hospitali hii ikiisha tutapata na unafuu.
Kiwa kama msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kusimamia ilani na utekelezaji wa ahadi za wananchi kutoka chama kwenda serikalini ili kurudisha fadhila za wananchi katika kata yetu ya Chipaka. Kwa kama msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, natoa shukurani zangu za dhati za kutoka ndani ya moyo wangu kuwashukuru wale wote waliohusika na jambo hili kuhakikisha limetimia, ili swala zima la kuleta kituo cha afya katika kata yetu ya Chipaka, kwa sababu nakumbuka ni jinsi gani wamama wajawazito, wazee walivyokuwa wakipata changamoto ya kwenda kusafiri umbali mrefu kutoka Chipaka kuna kilomita 10 kufika Tunduma. Kwa hiyo imekuja ni wakati mwafaka.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.